Kwenye radio ujue kuna muda wanasikiliza watu, ujue umri kidogo ukimpigia busu unamtafutia balaa ujue.
Inategemea na aina ya busu bana.
Ah.
Kuna busu mengine very easy.
Linaitwaje hilo?
La kawaida hili.
Kwa hiyo leo ukilipiga umri wote fresh.
Haina shida, hili umri wote fresh.
Nipigie ambalo ukipiga noma.
Sasa hilo si ndio noma itakiwa watu wasikie.
Yaani kwa hati ya dharura, yani kwamba likipigwa watu wasimame.
Hamna hati ya dharura hapo.
Linapigwa hati ya dharura watu wasimame.
Si ndio? Bana bado tuko na Lava Lava hapa washikaji zangu. Asante nyingi sana kwa wewe mwanangu ambaye unaisikiza Planet Bongo sasa hivi, na of course ni mida ya kujimix.
Of course bana, unajua kila mtu ambaye anasikiliza radio time hii hapa, shikaji zangu wa Musoma, ushanielewa, ni Amatari, wanangu wa Mwanza, wanangu wa Bukoba, BKB, ushanielewa, washikaji zangu wa TBR Tabora, wanangu wa Green City Mbeya, sikilizeni niwaambie kitu. Kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio. Ila mara nyingi huwa tunajitafutia vijisababu sababu vya kuianza safari yetu ya kufikia picha hiyo. Ushanielewa eh? Ndio maana Yas tunakwambia anzia ulipo. Anzia ulipo ni wito kwa kila Mtanzania mwenye ndoto ya matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo pia kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special kuanza safari ya kufikia ndoto zako hizo ambazo wewe uko nazo. Anzia ulipo toka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kila ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho ambacho unachohitaji ili kufikia ndoto zako. Kama Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake. Ndiyo maana tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hili halipingiki. Na pia tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo. Acha visingizio. Hapo usisingizie waganga, mdogo wangu. Yaani anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako. Hakikisha kwamba kila kitu ambacho unakihitaji kinakuwa vyovyote vile.
Si ndio? Bana Ninja huyu hapa mzee wangu, katikati hapo kwenye zile vurugu vurugu zile za bwana Nasib na Mbosso, Diamond aliandika kwamba asilimia nyingi wasanii wakishatoka WCB huwaga mnaanzaga kutafuta namna yoyote ile ambayo ionekane yeye ni mbaya kwa kumdisi na vitu kaa hizo. Kwa Mbosso na Diamond imekuwa mapema kuona zile ambazo tumeona mtandaoni kama wameshamaindiana vile au vipi? Kwako wewe Love Bite, unajiona na wewe ukijikuta kwenye nafasi ya kuonekana kama kivyovyote vile ukiwa na tafulani naye mzee wa kazi, tuje tuone kama kile kilichotokea kwa Mbosso labda sasa hivi sasa peji hii Love Bite naye kashusha nondo na huyu naye kashusha ya kwake. Unajiona ikitokea kwenu nyinyi kwa namna ambayo mmeishi na namna ambavyo mpo sasa hivi?
Mimi sijioni huko, lakini pia sitaki kuwa mmoja wapo wa kumkera bwana mkubwa. Unajua, nitakwambia ukweli, bwana mkubwa anafanya kazi kubwa sana. Unajua kumwandaa kijana kutoka chini mpaka kuwa mtu fulani, kuendesha maisha yake, kuwa kioo cha jamii sio kitu kidogo. Unajua tunaona lebo nyingi sana watu wanagombanaga, wanakufa huku chini kabla hawajafika mbali.
Sure.
Kwa kwanza niseme tu tunamshukuru sana, tunampenda pia kwa sababu ametulea vizuri, lakini shida inapokuja inakuja sehemu moja. Unajua ukishatoka sehemu kama Wasafi na umeishi miaka mingi, kuna vitu vingi unavijua. Hata wewe Rich, kuna watu umeishi nao muda wanakujua yani vizuri kuliko Rich ambao wanajulikana sasa hivi.
Sure.
Kwa hiyo ukishatoka pale biashara inakuwa mgawanyo. Inabaki wewe unakuwa sio biashara yako, unakuwa sasa unatetea biashara yako. Kwa hiyo shida inakujaga pale ambapo wewe mtu utakuwa nje tayari umeanza maisha yako, unafanya mitikasi yako, movement zako, unatetea biashara yako, alafu unaanza kusikia vitu ambavyo labda pengine vina relate kabisa na kwa namna ulivyoishi vile mahali vimetoka pale ndani. Kwa hiyo sasa mnaanza kuvurugana kwa namna ya kutetea biashara yako au yani kwenye kibiashara. Kwa hiyo iko ndo kinakuwa kinafanya watu wanagombanaga, lakini sisi kweli kweli, kwa hasa mimi siko tayari kuonekana namkosea Diamond kwa sababu mtu ambaye ametutoa mbali sana, wengine wasingeweza, ushaona bana. Lakini tu kwa sababu tumeshakuwa na sisi ni wafanya biashara kwenye career zetu, tunapambana kwenye kuhakikisha tunajikwamua, isije ikatokea tena kuna vitu unavisikia vina relate na ulipotoka.
Kwa mfano hapo kama kipi ambacho labda ulivyokuwa unasema kwamba kuna vitu unaweza ukavisikia, mfano wake?
Mimi inawezekana nikawa sipo, nitakupa mfano rahisi. Leo ndugu yangu Mbosso anamwambia mkubwa, mstopishe kijana wako. Ina maana kuna namna aliamini mkubwa kijana wake akiongea itakuwa kaambiwa na Si unanielewa kitu kama hicho? Kwa hiyo inaweza sasa inaanza kuleta misunderstanding.
Wewe kwa experience yako wewe kwa kukaa WCB, alichokifanya Mbosso ona hisi ni sahihi kuambiwa Diamond, yani kwa maana kwamba mstopishe.
Mimi sipo hapa kumuongelea Mbosso wala nimeongea just kuweka tu vitu sawa, lakini si kwa sababu ya kuongelea watu wengine.
Twende kwenye situation.
Yes.
Unaamini kwamba mi nataka hiyo sio Mbosso, hiyo kauli ilivyotoka, mstopishe kijana wako. Wewe unaamini kweli mkubwa alikuwa na uwezo wa kumstopisha kijana? Yani Diamond ana uwezo wa kumstopisha kijana wake wakati kijana kaongea kwa matoka yake, yani hajalazimishwa, hajatumwa.
Kijana anavyoongea haujiongelei yeye, anaongelea baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo kwa namna mazingira yalivyokuwepo inaonekana labda kwa mtu kama Mbosso anachukua like hii swala sio kweli, lazima atakuwa kaambiwa, ushaelewa? Kwa hiyo anajua mimi kwa kauli yangu siwezi kumwambia Baba Levo anyamaze. Mtu pekee atakayeenda kumwambia Baba Levo anyamaze ni Diamond. Kwa vitu kama hizo.
Wewe unaamini kwamba Diamond anaweza akatuma watu labda kwa namna yoyote ile wachafue brand ya Lava Lava ambaye amekuwa ame build it from the scratch hadi sasa hivi? Unadhani kwamba kwa sababu umetoka WCB kwamba Wasafi wanaweza katengeneza namna yoyote ya kuhakikisha wewe hutaki kushine tena?
Sitaki kuconfirm kwamba kuwa naamini hiki ama siamini, lakini tunaongea like just kucheki kwenye mazingira kama hayo, inawezekana ama kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sio mimi peke yake, na hata wasanii wenzangu muona wana react mara kadhaa, kama wakiona hiki wanahisi kimetoka huku kimetoka huku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongelewa, mimi pia navisikia na naviona kama mnavyoviona nyinyi. Yes.
Mimi sikilizeni na mimi kitu. Mimi binafsi Richi, nimeshasikia sana hizi taarifa za kwamba ujue ukitoka WCB kuna namna wanatuma watu wanakudidimiza. Lakini katika situation ya Lava Lava, Mbosso na Diamond, mimi nimekuquote wewe ukisema kwamba kwa alichokifanya juzi juzi hizi hata hizi kutupiana tupiana maneno, kuna viashiria ambavyo vinaonesha kwamba wao walifanya ili kuikandamiza EP yako.
Unajua viashiria sio kitu halisi. Kwa hiyo mtu akisema viashiria, mtu akisema kuna hali ya mvua sio kama mvua imenyesha. Ushaelewa? Kwa hiyo tunazungumza kama hivi tunavyozungumza, unasikia, unaona, hivyo ndo tunavyozungumza.
Sasa viashiria sio kitu halisi, lakini ukivileta kwenye media unaaminisha watu kwamba huenda kuna kitu kweli kinafanyika, kwa sababu tayari umeshazungumza.
Yes.
Swala la mtu kuanza kufikiria ni kitu halisi sio kitu halisi inakuja baadaye, kwa sababu tayari Lava Lava kashazungumza. Sasa huoni kama kwa kuzungumza mawazo ambayo unayadhania tena sio halisi, mwenyewe unajiingiza kwenye shida na watu?
Romy Jons alikuja comment kwenye Insta yangu akasema mimi sio mwandishi kivile. Wewe unaamini mimi sio mwandishi kivyo?
Nani ali comment akasema?
Akaandika wewe si mwandishi hivyo, atakiwa uandikie nyimbo.
Mimi ngoja ni comment ambacho alikizungumza Romy Jons baada ya wewe kuzungumza. Alisema mzee wangu Lava Lava, ili sasa na wewe ukae katika kundi ambalo sio kundi la watu wanaolalamika lalamika na nini, kubali kuandikiwa.
Yes. Uje uandikiwe kidogo. Kwa hiyo nahisi mimi sio mwandishi.
Mimi ngoja kwanza, taratibu taratibu, mimi nimekoti ambacho wewe ulikuwa kidogo. Sasa ile pale mimi nilivyoichukulia, nilichukulia kwamba Romy alikuwa wewe ni mwanao anakujoke tu kwamba vipi
Sasa okay, ndo maana yake umekuja hapo. Kuna vitu vingine vinakuja kwenye picha ambao hauwezi pata ukamili wake. Ndio maana tunavidiscuss, lakini majibu yake tunayakosa.
Ule mimi nilitafsiri kama utani, nilitafsiri kama utani.
Hiyo kama utani, lakini vitu vingine vinavyokuja kwenye namna ya njia ya userious sasa pia ikawa sio serious. Kwa hiyo vitu vinazungumzwa kama vinavyozungumzwa na watu wengine.
Kwa hiyo nazungumza vitu katika njia ambayo
Yeah. Kwa namna ambavyo unavyoona na watu wengine wanawasikia na vitu vinavyoendelea. That's it.
sasa hao watu nawasikia wamesema nini ambacho wewe umeamini kabisa kwamba huenda kuna kitu.
Ndio nimekuambia hapa.
Achana na Mbosso kwa sababu Mbosso umesema mzungumzii.
Wewe umechelewa kwenye interview atushamaliza haya mambo.
Taratibu taratibu Lava Boy, taratibu. Wewe watu wamezungumza nini ambacho wewe umeona kabisa kwamba kwa hiki boko, yani kwa hiki huenda kuna kitu kweli.
Yaani kwa swali lilikuwa ni nini kwani? Wako ukaenda mbali sana. Sasa tumetoka nje ya swali.
Wewe unasema kwa namna ambavyo vinavyozungumzwa vitu na watu ambao wako kando kando yako kuna viashiria.
Nimetoka kusema hivi kitu kimoja. Swali lilikuwa very simple. Nikajibu kwamba sisi tumekaa Wasafi miaka mingi. Unaweza ukawa unasikia kitu, sio mimi hata msanii mwingine, aona kabisa kuna namna mimi nilivyoishi pale labda kipindi zake imetoka ndani. Ndio hapo vinavyokuja mnaanza kugombana kumkosea bwana mkubwa. Kwa hiyo ni hizo imagination tunasema, lakini sio kwamba ndo kitakachosema lazima kiwe kimetoka ndani, haiko hivyo. Sio, naelewa, ndio swali lilikuwa huko. Wewe umeenda wapi?
Issue.
Ngoja, kama mimi ambacho nakielewa kwako kuna imagination. Sasa imagination zikija public, huoni kama kuna kundi la watu wataamini imagination, which inaweza kukupelekea moja kwa moja kwenye beef na watu.
Sasa kuamini na kutokuamini, kuamini na kutokuamini ni mtu peke yake. Wewe dini gani, Muislamu, Kristo?
Mimi Muislamu
Kuna watu waamini kwenye Uislamu, wanaamini uamini Uislamu.
katika haya sasa hapa sina comment ya.
Sasa unaona, kwa hiyo kwenye kuamini jambo likiongelewa kuna mwingine ataamini, mwingine hatuamini. Hiyo tunawaachia watu wenyewe.
Alright, chanzo cha yote ya Mbosso na Diamond ni issue ya kuandikiana, kupeana melody na vitu kama hivyo hapo.
Yes.
It seems like hii issue ya kuandikiana kwa hapa Tanzania Kupeana tu hata appreciation, sio kulipana huko toka tumeenda mbali. Kupeana tu hata appreciation imekuwa issue kidogo mpaka huwa inafika hatua mtu akijisema kwamba mimi ndo nimeandika hii, basi mzozo unakuwa umeanzia hapo.
Inaleta taharuki.
Inaleta taharuki. Alikuandikieni ni bado sana, aliandika Baddest.
Baddest.
Alisema sehemu unaambiwa kuna taharuki ilizuka pale. Kwani shida huwa inakuwa wapi kutoa tu hizi appreciation na hata kidogo tu kwamba fulani kanisaidia kuandika afu ikawa tu fresh isiwe noma?
Na kweli bwana Baddest aliandika ile ngoma.
Yes, na kweli Baddest alihusika kwa kiasi gani kuandika bado sana?
Nilikuwa sitaki kumzungumzia sana Baddest, lakini acha niweke clear. Kuna mziki ulikuwa umeingia hapa ambao ni type ya mziki alikuwa anafanya Baddest. Kuna kipindi ulihit sana ule mziki. Mimi nikatoka na nilikuwa nafikiri niko mkoani, niko kwenye gari na Diamond pia hivyo, nikamwambia kuna idea nayo ya bado sana. Umeelewa vizuri? Mimi watu wanajua niko vizuri zaidi kwenye upande wa nyimbo za malalamiko sana. Vitu vingine najaribu kubadilika na kufit different sounds hivyo, najaribu hivyo nafanya.
Sure.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni lazima nikakutane na Baddest kulingana na idea nilivyotaka niwasilishe. Kwa nilivyorudi da nikamtafuta Baddest kwa mara ya kwanza nakutana naye, nikampigia Baddest simu, akaniambia njoo sehemu fulani, nikaenda pale. Nikaenda pale nikamwambia nina nyimbo inaitwa Bado Sana, lakini hii masound haya wewe unayapatia. Ukumbuke pia Baddest sio tu msanii, ni producer pia.
Sure.
Kwa hiyo nitegemea atanipigia beat kali, nitaimba, na kwa namna yeye anavyokuwa na experience na ule muziki atani kwenye shape kwenye hiyo ndio iko hivyo kwenye ufanyaji kazi.
Atakushape kidogo.
Nikaenda sasa, kwa bahati mbaya ama nzuri, nilivyoenda kwa Baddest, sijui alikuwa na issue gani zingine za kufanya, akanikutanisha na Pablo. Ndo mara kwanza nakutana na Pablo.
LG.
Akanambia bwana, kuna sehemu naenda lakini nimempa beat mwana huyu, nenda naye studio. LG naye alikuwa ananitamani kitambo, hajawahi kukutana na mimi, ushaelewa?
Mahomeboys ya Pablo na nani tokeo gani?
Akanikutanisha na pesa, nasema huyu dogo ataweza kweli, mimi namtaka Baddest tujue. Lakini mimi nikasema sio kesi, beat kashampa, nikaenda naye studio. Tukaenda studio kwa nani yule alikuwa anafanya Rayvanny, simkumbuki jina lake vizuri.
Don.
Gachi, Gachi B, tukaenda studio akatupa session.
Gachi B. Gachi B, eh.
Tukakaa pale mimi unajua kuna vitu vya ile beat ilivyowekwa, ni kuna vitu vilikuwa vinashindwa kuingia kulingana na nyimbo nilivyokuwa nimeiandaa melody yake. Bado sio bado sasa beat kama inakataa. Pablo kipindi kinaitwa Mr. LG ndo jina lake lilikuwa linatambulika sana. Akaniambia kwani bro unataka uimbeje? Nikamwambia nataka nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukumbuke Gachi pia ana muziki wa aina ile kama huyo Madudu alikuwa anapiga na wale mabantu.
Si ndio?
Kwa hiyo akafunga ile project ya Baddest, akafungua project mpya, akaanza kugusa kodi mpya.
Mpya.
Ukumbuke hapo tayari Baddest hayupo.
Mr. LG au Gachi?
Huyo Mr. LG sasa.
Okay.
Studio ilikuwa kwa Gachi.
All right.
Tunafungua naanza kupiga kodi mpya. Tena mimi naimba bado bado sana. Gachi uko pale, wananisaidia saidia hivi na hivi, imba hivi. Ukumbuke ile nyimbo kwanza ina verse moja, verse ya pili kwa kumfanya Simba, si ndio? Kwa hiyo mimi nikaandika verse yangu namna ambavyo mimi nilivyokuwa na experience, lakini Baddest akaja baadaye station isha kama alivyokuja bwana JR hapa.
Ishaisha.
Mimi nasikiliza, twende mdogo mdogo.
Ndio.
Akaja baadaye. So yeye ilikuwa ni kusema iki hebu twist kwa hivi. Unaelewa? Umkia ukiweka kwa hivi ndio inakuwa kama ndio umeingia kwenye hii sound. Sasa kama huko ndo kuandikiwa nyimbo, basi nimpe ile nyimbo achukue yeye.
Huko sio kuandikiwa nyimbo.
Unaelewa vizuri? Ndio alichosema.
Kwa maana yeye alikuwa ana shape baadhi ya maneno.
Kwa sababu hata hivyo ile nyimbo siku ile haikuwa haikuisha. Mimi nilifanya tu idea zangu nikampelekea Simba. Simba alivyosikia akakandamiza verse. Bado pia wakawa na kazi ya kuibidua bidua verse yangu kuiweka sawa. Hiyo shaingi ya Wasafi tena muda huo. Umeelewa vizuri? Tukaanza kuidiscuss sana na Wasafi.
All right.
Sasa yeye akiniambia aliandika, sijui aliandika wapi. Nadhani kuna credit anazikosa kwenye ule wimbo na bado anazitamani zaidi.
Okay.
Lakini yeye anavyodai anasema kwamba aliandika, alihusika kwenye kuandika.
Kwa sababu Hawezi, mimi sijawahi kuandika nyimbo katika maisha yangu.
Na anasema ulimtafuta kwambia bwana hiyo mimi sitaki bwana, unasemaje hivyo? Kwamba ulimcheki baada ya kuwa amesema kwamba ameandika wimbo.
Hapana, sijawahi kumcheki, sijawahi kumcheki, sijawahi kumcheki.
Kwa hiyo kwa
Uongo.
Okay, sawa. Kwani it's okay, tutakuja hapo kama kadanganya au vipi? Kwani issue ya kuandikiana nyimbo kwa Tanzania, umesema pia ni mwandishi
Nitakwambia ukweli kama ni kuandika ni kurekebisha, basi yule Gachi ndo aliandika, niseme. Kwa sababu yeye nilikuwa naye muda mrefu.
Gachi B. Okay.
Kwa sababu ukumbuke Gachi pia alikuwa na yeye ana ile like hebu yeye ana ile muziki pia, unajua Gachi sound zake. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa muda mwingi. Kwa hiyo kwa baada si labda mwambie aliandika neno lipi.
Kwa nini hizi kesi za atasema.
Sikiliza Lover Boy, hapa tusipige mpira nje. Nyoka tu mwanangu alitudanganya. Yaani bwana mwanetu alitudanganya.
Iko hivi, unajua mimi ndo nawaambia, mimi nimeshiriki nyimbo nyingi sana. Wasanii watofautishe kushiriki au kutoa hata mawazo au kumwambia huyu mkia weka hivi na kuandika. Uandishi mzee wangu, mtu akwambia kaandika ujue kapiga rula kote.
Mkia ndo nini kwanza?
Ni kama hivi mfano mimi nasema mimi ni kwamba ni mfano nisema nilikuwa naimba bado sana, afu mtu akasema bado sana. Unaelewa tofauti yake?
Si ndo mambo ya melody hayo?
Sasa ndio hiyo sasa mtu akaandika nini hapo?
Ndio mambo ya melody hayo.
Kwa hiyo mtu anaweza kusaidia mkia kidogo, akamwambia bwana, hii kulingana na wewe unaimba sana Baibuda, hapa kwenye sana umevuta sana, afu miziki haitaki kuvuta sana, wewe katisha hapa.
Sure.
Sasa hiyo inaitwa uandishi.
Au tumpe credit za Melody, maana credit siku hizi zinatakiwa.
Afu sasa wanaulia mbona watu wengine wanafanya project ya lead credit, yeye shida gani honest?
Watu siku hizi lazima tutajane.
Si vitu vyake. Bana, kwanza hongereni sana wasanii sasa hivi muziki mmeufanya sasa hivi umekuwa kitu cha maana sana. Watu wanapata nafasi serikalini huko, inakuwa rahisi sana. Sasa hivi tunaenda kwenye makampeni na vitu kama hivyo. Bila shaka mzee wangu naye pia kwenye michango, kwenye kile ile mchango wa chama cha tawala niliona kuna milioni 10 ilitolewa wasanii. Sijui fungu lako nayo lilikuwemo mle, lakini pia naona Baba Levo, Mwana FA na Dogo Janja hao wote ni wagombea wana represent kwenye mambo ya kwenye sanaa, muziki na vitu kama hizo. Baba Levo alisema kwamba kuna wasanii zaidi ya 300 ambao wanaenda kumsupport, zaidi ya 300. List yako bila shaka itakuwepo nayo, utadondoka Kigoma pale mkiwa kama wasanii kuendelea kusapotiana na vitu kama hizo. Si ndivyo?
Hapana, Baba Levo siwezi kumsupport Baba Levo mimi.
Kwa nini mbunge umsupport?
Kwa nini huwezi kumsupport Levo mbunge?
Siwezi. Baba Levo simsupport.
Kwa nini?
Baba Levo ni familia, kwa anajua ni familia yake, lakini Baba Levo amenisikitisha kwa swala langu la pia hajatia hata neno moja, mzee, imeniuma sana.
Sasa bize kwenye mchakato.
Imenipa picha mbaya sana. Hapana, siwezi. Baba Levo akinisupport na mimi nitamsupport.
Hivi ni iko deep kiasi hicho, kwa maana kwamba Baba Levo mimi nimeachia project yangu alafu tumekaa miaka mingi kama familia. Wewe kama brother hujasema chochote. Sasa sikiliza mwanangu, weka pambane na wananchi.
Yani kusema chochote, unajua kitu ingekuwa page yake imekaa hamna mtu anamzungumzia chochote. Ni kwa sababu niliona na post wengine na jambo langu kubwa naliona na kalipotezea. Kwa hiyo
Kwani mkiwa WCB mlikuwa mnaishi vipi na Baba Levo? Kwa nini unahisi kwa nini kashindwa kusupport muziki wako?
tunaishi naye vizuri mpaka sasa hivi tunaishi vizuri. Sijui ana sababu zake binafsi. Na mimi sasa silazimishwa kusupport jambo lake.
Kwani ya mchongo ni kwamba unaenda ni kwa sababu hajakusupport kwa nawe huwezi kusupport.
Mimi nitasupport chama.
Kwa chama kikikutaka ukauwashe pale Kigoma kwa ajili ya Baba Levo unaenda.
Mimi na support na mamangu, Mama Samia namsupport bila wasiwasi.
Sasa ndio una kampeni ya mbunge.
Lakini Baba Levo siwezi kumsupport.
Yaani
Kwa hiyo vita yako na Baba Levo ni ya wewe na yeye, sio ya chama.
Sio ya chama. Hiyo ni vita yetu sisi personal.
msikilize vizuri Rich. Chama kikikutaka uende Ujiji sasa hivi Kigoma pale na wanamgombea ubunge ambaye wewe kama msanii itabidi usimame umnadi, utafanyaje?
Naweza nikaenda pale bila kutamka jina la Baba Levo.
Utasema tu wachague mbunge.
Basi. Mimi nitasema chagueni mbunge alichaguliwa. Kuweni makini.
Na
Unaamini jamaa anaweza akawakilisha vizuri kabisa akipewa huo mchongo?
Sitaki kumzungumzia Baba Levo, yeye atajua mwenyewe.
ulivyoishi naye tu WCB, yani wewe
Yani hiyo ni kama kwenye
Yeye anambia
unamuona pale bungeni ana
uongozi.
inabidi azungumze alivyoishi na mimi Baba Levo.
Kwenye uongozi.
Mimi sitaki kuzungumzia Baba Levo.
Bwana we.
Yes.
Katika wasanii ambao sijawaona wakiwa na washikaji zake wasanii ni wewe hapo. Hii hapa inaweza kaa ukijisikia kuiongea ika make sense kichizi yani. Umetoka Wasafi. Ulipokuwa Wasafi haukuonekana close sana na baadhi ya wasanii. Sio baadhi, wasanii wengi. Kwa sababu mimi hata sasa hivi nikiulizwa Lava Lava msanii gani rafiki yake sijui. Umetoka pia still hauonekani ukiwa close na wasanii wengine. Mlivyokuwa pale inawezekana tukasema labda maofisa walikuwa wanabana kwamba nyinyi inabidi mwanao awe huyu huyu tu. Yaani wanao ndo hao uliopo nao. Hauko close sana na wasanii wenzako wengine. Shida iko sehemu gani? Ndio umeamuaga hivyo kufanya mambo yako au vipi?
Mimi wasanii wengi washikaji zangu. Tofauti yangu mimi na wasanii wengine ni lazima mpaka ukiwa marafiki na mtu upost sifanyeje. Mimi naongea na watu wengi sana. Ni wasanii karibia wote nakutana nao, najua nao.
Na kama unajuana nao wasanii wengi, mbona hawaja kusupport kwenye uondokaji wako sasa hivi? Sasa wapushi mchongo bwana, Bite Gang huyo akaja na EP nini?
Mimi jambo langu nimelifanya sio kwa sababu wasanii wa support. Kwanza wakiwa hawaja support nikifanya mwenyewe najisikia vizuri zaidi. Kwa sababu najua nguvu yangu naishi wapi.
sasa mbona unasusa?
Lakini hapa tumetoka kuongea kwamba kuna mwana hajasupport umemind.
Mbona unasusa support ndugu yangu?
Msilazimishe watu kusupport. Mimi sitaki kusupport hiyo.
Shida sio kulazimisha, shida unasusa kwa sababu watu ukisema jamani mimi naona msipo support ndo mchongo. Yaani maana yake kama Kigoma tunaenda.
Acha nikwambie. Unasikia Rich? Unasikia Jara? Kwenye hili la mwanzo kiukweli hata timu yangu niliambia sitaki mtu yoyote mwenye nguvu ambaye anajisi ana nguvu yake uniwekea neno kwenye swala langu la EP, kwa sababu hapa mwanzo watu walikuwa na matarajio yao mengi sana kwamba huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kuacha nifanye mwenyewe. Hata party yangu umeona nimealika ma TikTokers.
Sasa kwa nini unakasirika kwa Baba Levo wakati kumbe ulikuwa sio mpango wako na ulikuwa hutaki mtu akusupport?
Baba Levo mtu wa ndani, wanazungumzia huko anauza watu wa nje.
Ah, wa nje.
Yes. Yeah.
Alright.
Okay, sawa. Kwa maana
Na walipataje taarifa zako kwamba hawataki wewe support yako? Kwa maana kweli hawajakusupport unajua.
Ah, sijui hiyo haikuwa taarifa, mimi mwenyewe nilikaa na timu yangu, niliamua na timu yangu nataka support ya watu wengine na au umezungumzia
Ah, yani kwa maana kwamba ni kweli si wao wamesema kwamba ulikuwa uhitaji kwenye huu mwanzo wa kusupport, ulikuwa huna shida nao.
Mimi na timu yangu nimewambia hivyo. Unajua hata kiuhalisia ilibidi nitafute hata media zinifanyie coverage, nikasema sitaki media, mimi nitadeal tu na watu yeah.
Na fanya tu mwenyewe. Hasa kinachoshangaza unajua ni JR, kile alichokuwa nakitaka ndio kilichotokea.
Lakini kamaindi.
Hajataka support, alafu kweli hajaipata.
Haujanielewa, tunazungumzia watu wa nje na wa ndani. Umeuliza swali la wasanii wa nje, si ndio
Alright.
Si ndio?
hivyo? Ndani familia lazima isupport. Hata mimi nilimsupport Mbosso, naelewa vizuri.
Hao wa nje.
Umeona hata nimeona pia Rayvanny pia alipost, unaelewa. Kwa hiyo hao watu walikuwa wa ndani. Hao sina shida nao. Watu wa nje nilikuwa sina haja ya kumwambia tu mtu chini ano.
Bana, wewe ikitokea sasa hivi mtu anataka kuongea na wewe kwamba bana na msanii au mimi ni msanii na talent, nataka kuingia kwenye lebo. Kwa experience ambayo umeipata wewe ukiwa kwenye lebo, tena kwenye lebo ambayo kwa namna moja ama nyingine wanajitahidi sana kuwekeza. Utamshauri msanii yote sasa hivi kwa namna ya game linavyoenda aingie kwenye lebo yoyote?
Lebo sio mbaya, watu wasielewe lebo vibaya. Lebo sio mbaya. Alafu kila mtu akiingia sehemu na nafasi yake. Nitakwambia wewe nani Rich. Pengine umekuja kipindi East Africa labda wengine hawakuwepo, lakini sio umeingia mambo yanaendelea.
Si ndio?
Kwa hiyo sio kila sehemu labda alitoka mtu basi alitoka vibaya, labda aliharibu hiki na mwingine akafanywa hivyo hivyo ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakitaka waingie tu kwenye malebo vizuri tu, maisha yataendelea vizuri tu.
Hivi mzee wangu, twende mbele turudi nyuma. Unajua kuna vyeni fulani, sijui kama mimi nimechelewa, sijui kama wanangu wamekuuliza huu mvyeni huu vipi? Hivi shilingi ngapi hizi? Madude, acha bwana mambo yako bwana, tafadhali bwana.
Yeah. Yala hizi nitakupa wewe hizi.
Shilingi ngapi tumening'iniza hapa?
Hizi navua nakupa hizi.
Sawa, utanipa cheni zenye gharama za thamani ya shilingi ngapi baba?
Bana, tuende na interview. Unajua kuna mashabiki zangu wali chini huko, watu wanavaa sasa, mbona umefikia hapa? Mimi nimevaa tu akagugo basi.